Seats.
Mnaweza keti sasa.
Wonderful.
Amen.
You can now have your seats, brethren.
Mnaweza keti sasa.
And make sure you are seated.
Hakikisha umeketi.
And make sure also you have your Bible.
Uhakikishe kwamba una Biblia yako
And you also have your notebook.
na pia una kitabu chako cha kunakili,
Because there are great things that we are going to learn today.
maana kuna mambo ya muhimu tunaenda kusoma leo.
Praise and worship, thank you very much. Today you've done wonders.
Mmefanya maajabu.
Wapigie makofi mazuri. Kitu kizuri ni kizuri. Hey, Bwana asifiwe sana. Na mshikilie hapo. Washikilie wapi? Hata hizo nyimbo mumeimba leo, ikiwezekana imbeni hizo peke yake mpaka Yesu arudi. That's very powerful and very good.
Hiyo ni ya muhimu sana na ni mzuri sana,
And that is what I expect of you great people.
na hiyo ndiyo anayetarajia kutoka kwenu
Keyboardist naona leo umeipiga, imeingia kabisa. Pigia keyboardist makofi mazuri. Wonderful. Ameifinya kufinya.
kabisa.
Na imeingia vizuri. And I like that. So unaona hata leo hatujapoteza hata sekunde moja. Hakuna systematic. Just keep it up. Lakini mkema asisifiwe.
Sema ulitia maji.
Waswahili walisema ile msemo mwingine, si ni kweli? Very good. Bwana asifiwe sana.
Amen.
We are learning about something because we are graduating.
Tunasoma kuhusu kitu maana tunahitimu.
We are graduating from being members to disciples.
Tunahitimu kutoka kwa kukua washirika tu kukua wanafunzi.
We are graduating, great people.
Tunahitimu watu, tunahitimu.
We are graduating. We are graduating.
Tunahitimu.
Are you remaining behind?
Utabaki nyuma?
Because we are saying this.
Maana tunasema hivi,
We don't want just to be members.
hatutaki kuwa tu washirika.
No.
La,
We want to be disciples of Christ Jesus.
tunataka tuwe wanafunzi wa Kristo.
And it cannot just happen like that.
Na haiwezi fanyika tu hivyo.
There are things we ought to know and there are things we ought to do so that we can become better disciples of Christ Jesus.
Kuna vitu tunastahili kujua na kuna vitu tunastahili kufanya ili tukawe wanafunzi wazuri wa Yesu Kristo.
And because I've taught a number of things, I don't want to move to my topic today
Maana amefunza vitu mingi. Leo hataki kusonga katika kipengele kingine
without you proving to me that what I taught you got it right.
pasipo kuhakikisha kwamba kuna kile kitu ambacho alifundisha ulipata vizuri.
So tell me, which subject are we talking about?
Sasa mwambie tunaongelea kuhusu ujumbe gani?
I will be asking this question until we end this topic.
Atauliza swali hili hadi tutakapokamilisha ujumbe huu.
Which topic are we speaking about?
Tunazungumzia kuhusu nini?
Yes, I can see our sister pale, Charity. Tunaongelea masuala ya wafuasi, disciples. Thank you very much. Under which subtopic? Oh, tena ni wewe. Nataka mwingine sasa. Nataka mwingine. Under a subtopic inasema nini? Yes.
The reason why Jesus came.
The reason why Jesus came. This is powerful.
Sababu iliyomfanya Yesu kuja.
Na tumetandaza vitu vingi sana, si ndio? Si umejua vitu vingi mno? Si umejua? Nitajie sababu moja. Hii natarajia watu wote wao, sababu nimetaja sababu karibu 20. So hii natarajia watu wote wao wameinua mkono juu. Sasa watu wote inueni mkono juu mniambie. Unless kama hukukuwa usiinue, lakini kama umekuwa hizi Jumapili mbili inua mkono juu. Inua. Na hata kama utainua nitakuchagua. So want us to be very fast.
Inua mkono wako juu tu.
Ehe, moja. Yes.
He came to bring light.
To bring light to the dark world.
Kuleta mwanga katika ulimwengu wa giza.
Ehe, Charity nimeona mkono. To do the will of God. That's powerful.
Kufanya mapenzi ya Mungu.
Inua mkono, ehe. I don't know.
To fulfill the law.
To fulfill the law and the prophecies. Powerful. Mwingine tena. Naona tena Charity, ehe. To save those who are lost, those who are in darkness.
Kuokoa wale waliopotea, walio katika giza.
Ehe. Tungekuwa tunaenda very fast. Bado tu Charity bado mkono iko juu, ehe. To bring a sword, powerful. Ehe. Mwingine inua mkono juu, ehe.
He came to preach gospel.
To preach the gospel, ehe.
He came to bring eternal life.
Eternal life, kuleta eternal life. Bado niko kwako Charity ametaja vingi sana, mkono ikiwa juu nasema
To adopt us as children.
to adopt us ambao tulikuwa tumepotea katika dhambi, ehe. Mwingine tena, there are so many things nilikuwa nimetaja about 20, ehe.
To receive.
To receive worship, ehe. Mwingine tena. Sasa naweza endelea kwa sababu nimekumbuka kidogo. We can now proceed.
Tunaweza endelea.
Now, brethren, having known that,
Wapendwa, kwa kujua haya,
there are things that we also ought to know.
kuna vitu tunastahili pia kujua,
And this one is very serious for us as Christians.
na hivi ni vya muhimu sana sana kwa sisi Wakristo.
And this is one of the greatest problems that Peter had.
Na hili ndilo jambo kuu ambalo Petero alikuwa nalo.
And he one day asked Jesus,
Na hata wakati mmoja akamuuliza Yesu, umeacha kila kitu.
but we have left everything. We were doing great work in fishing.
Tulikuwa tunafanya kazi kuu katika uvuaji.
Today we are not fishing.
Leo hatuvui samaki.
We are following you.
Tunakufuata.
We don't want to follow you blindly.
Hatutaki kukufuata tu hivi.
What are we going to receive in return?
Tunaenda kupata nini baadaye?
This is Peter.
Huyu ni Petero.
He is asking Jesus, because I don't want to follow you in vain.
Anamuuliza Yesu, maana sitaki kukufuata bure.
I left my great job that was giving me some good benefits, following you up.
Nimewacha kazi yangu kuu iliyokuwa inanipatia kukufuata wewe.
What am I going to receive at the end of the day?
Nitapata nini nitakapomaliza siku?
That one's a very good question.
Hilo ni swali mzuri.
And this is a question that you need to ask yourself every day.
Hili ni swali ambalo unastahili kujiuliza wewe kila siku.
Because when you are doing even a business, you need to ask yourself questions.
Unapofanya hata biashara, unastahili kujiuliza maswali.
What am I getting from this?
Nitapata nini kutoka hapa?
If you want to open a supermarket, you must ask yourself a question.
Ukitaka kufungua duka kubwa, lazima ujiulize
What shall I receive in return?
nitapata nini baadaye?
Yes, you want to be employed somewhere.
Je, unataka kuandikwa mahali?
You have a vision.
Una maono.
What am I going to get from this?
Utapata nini kutoka hapa?
Now you are here as a child of God, a servant of the Most High God, serving God.
Uko hapa kama mwana wa Mungu, mtumishi wa Mungu, kumtumikia Mungu.
What is this that you are going to receive at the end of the day?
Ni nini hiki ambacho utapata siku itakapokuwa imeisha?
When you get to know such like things and have the right answers on these matters, then you will meet it, you will mean it on this matter of salvation.
Ukienda kujua mambo kama haya, utakuwa na jibu kuu kwa mambo haya. Utamaanisha kwa hii mambo ya uokovu. Anataka kuuliza swali rahisi.
What do you think is the main reason why we are saved?
Ni nini unachofikiria kwamba ambacho ni cha ukuu, kwa nini tumeokoka?
What do you think is the main reason why we are saved?
Ni nini unachofikiria kwamba jambo kuu ambalo unafikiria kwamba tumeokoka?
Now let me put this question in the right way
Analiweka vizuri ili ukaweze kujibu.
so that you can answer it. How many of us are saved? Inua mkono juu.
Ni wangapi wameokoka?
Okay, hawa wengine hawajaokoka? Kujeni hapa niombee wokovu. Ona hawa. Bwana asifiwe sana. Wale hawajaokoka ije kujeni hapa niombee wokovu. Why did you get saved?
Kwa nini uliokoka?
So ulikuwa umeinua mkono, usiweke mkono chini, inua mkono juu nikuchague. So umeokoka? Mbona umeokoka? Inua mkono juu. Okay, wacha niulize tena swali. Kwanza yako ilikuwa juu sana na ikabaki peke yako, wengine wamesimama utueleze. Kwa nini umeokoka? Na unakaa smart, unakaa mbunge.
Amina.
Yes.
Kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
Ameokoka kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Uko na sababu nyingine?
Ni mingi lakini kuu ni hiyo.
Kuni hiyo. Yeye ameokoka muabudu Mungu. Mtumishi wa Mungu. Kwa nini umeokoka?
Sababu kuu yangu kuokoka ni
Sababu kuu yake kuokoka,
nikapate uzima wa milele.
apate uzima wa milele. Yeye amwabudu Mungu na yeye apate uzima wa milele. Na wewe? Si umeokoka, niambie. Kwa nini umeokoka? Wacha nikuje hii side. Kuanzia kwa keyboardist mpaka pale mwisho. Kwa nini nyinyi mmeokoka? Unajua usiokoke vitu hujui. Bwana asifiwe sana. Yes please. Yeye aliokoka afanyike mtumishi. Haya, mheshimiwa, wewe ni councilor MCA. Bwana asifiwe sana. Kwa nini uliokoka? Yeye ameokoka amtumikie Mungu. Wow. Kijana wetu mwanafunzi. Bwana asifiwe sana. Yeye inamaanisha umeokoka, si ndio? Kwa nini umeokoka? Yeye ameokoka asaidie wengine waokoke. To bring salvation to others. Wonderful. Wacha nikuje upande akina Judy pande hii sasa. Mjiandae hapa nimefika. Na mimi nataka kuanzia pale nyuma wa mwisho. Si Biblia inasema wa mwisho atakuwa wa kwanza. Basi tuanze pale mwisho. Dadangu Brenda, mambo? Bwana asifiwe sana. Kwa nini umeokoka? Mtumikie. Jipigie makofi mazuri.
The answers are right.
Majibu haya yote yako sawa.
But remember this.
Lakini kumbuka hili,
We do as his disciples, filled by the Spirit of God, we are here sent for a purpose, to tell the good news, to preach the gospel.
sisi hata kama wanafunzi tumejazwa na Roho ya Mungu, tuko hapa kwa ajili ya sababu tukaweze kusema mambo makuu na kuhubiri Injili.
The book of Romans number 10 verse 14.
Waroma 10:14.
Yes, read on.
Biblia inasema, hiyo ni Waroma 10:14.
Yes.
Basi wamwite yeye asiyemwamini.
Wamwite yeye asiyemwamini.
Nitaanza vizuri.
Anza vizuri.
Biblia inasema, basi wamwiteje yeye asiyemwamini?
The Bible says, basi wamwiteje yeye asiyemwamini?
Tena mwaminije yeye asiyemsikia?
Umwaminije yeye usiyemsikia, usiyemfahamu?
Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
Na pia mhubiri kama Benjamin utamtambuaje? Ah, that's so powerful. Can you repeat it again? Eh?
Narudia, Waroma 10:14.
Anarudia. Romans 10 verse 14.
Basi wamwiteje yeye asiyemwamini?
Wamwiteje yeye wasiyemwamini? Nakala ingine yako inasema nini? Nani yako na kizungu? Nataka nakala ya kizungu pale inasema nini? Kizungu?
Inasema, how then shall they call on him they who have not believed?
How can they call to him they that have not believed? In other words, the people who don't know him, how can they call him?
Watu wasiomwamini watamwita aje?
They don't know him.
Hawamjui.
You can never call my name if you don't know me.
Huwezi kuniita jina langu kama humjui.
When I'm passing by, you don't call my name, you can never call me.
Ninapopita ndio huwezi kuniita nisiposema jina langu.
But when you know my name, you have that confidence of calling me.
Na unapojua jina langu una ujasiri wa kuniita,
Nikipita hapo nasema Benja, Pastor Simiyu. Ninastuka nasimama. Bwana asifiwe sana because you know me.
maana unanijua.
So the Bible is asking a question.
Biblia inauliza swali,
How can you call him if you don't know him?
utaniita aje kama hunijui?
How can you fellowship with him when you don't have that fellowship?
Tutakuwa na ushirika aje na wewe kama hatuna wa ushirika?
Are we together?
Tuko pamoja.
So you cannot witness what you don't have.
Huwezi shuhudia kile ambacho hauna.
You cannot preach what you don't know.
Huwezi hubiri kile ambacho hujui.
You cannot preach the Jesus you don't have.
Huwezi kuhubiri Yesu usiye na yeye.
Are we together?
Tuko pamoja.
So you must have him
Lazima uwe na njia
so that you can now testify about him.
ili ukaweze kumshuhudia.
Read on.
Inaendelea 15. Tena wahubirije wasipopelekwa?
Watahubiriwa aje wasipokuja? Sasa ukikaa kwa nyumba hii maneno utasikia wapi? Asifiwe sana.
Amen.
When you sit in your house, how will you get to know these things?
Ukikaa katika nyumba yako utajua aje mambo haya?
How? Who will come to tell you there?
Nani atakuja kukuambia?
Na hata wainjilisti wakikuja kwa nyumba hawawezi kufunua mazito kama haya. Watahubiri tu maneno mawili matatu wakuombe na wakuache. But when you come and sit, you get it in full. Are we together?
Amen.
Read on.
Inaendelea, ni hiyo ni 15.
16.
16. Lakini si wote walioitii ile habari njema.
Now that's the problem.
Hiyo ndiyo shida.
Not all
Sio wote
that have adhered to this word,
walioitii habari hii.
not all
Sio wote
have accepted this true word of God.
ambao wamekubali neno hili la kweli la Mungu.
Not all.
Sio wote.
Even in churches, not everybody seated
Hata kwa makanisa. Sio yule yote aliyekaa anakubali neno.
accepts the word. No.
La.
And that is why Judas was there among the 12,
Na ndio maana sababu hata Yuda alikuwa pale kwa wale 12 kujifanya kuwa mfuasi.
pretending to be a follower. Kumbe is the devil.
Kumbe ni shetani.
Mwambie jirani, you are not the devil.
Wewe sio shetani.
Because you are not Judas.
Maana wewe sio Yuda.
Aonge? Ama yeye ndio Juda? Uliza, wewe ndio Juda? Bwana asifiwe sana. Why do you fear when you are not the Judas?
Mbona unaogopa na wewe sio Yuda?
Praise Jesus.
Amen.
17.
17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia.
Hey, you can never have faith without hearing.
Huwezi kuwa na imani pasipo kusikia.
Faith By hearing.
Imani huja kwa kusikia.
But now this one also depends on what you are hearing.
Lakini sasa hii itategemea unasikia nini.
This one does not mean hearing and everything.
Hii haimaanishi kusikia kila kitu.
You as a Christian, you need to be very careful on what you hear.
Wewe kama Mkristo unastahili kuwa makini unachosikia.
Even when you are watching our televisions, there are channels you must not watch because you are a Christian, a child of God.
Hata unapotazama runinga, kuna vipindi vingine hustahili kuviona. Maana wewe ni Mkristo, mwana wa Mungu.
So what you listen to builds up your faith.
Kile unachokisikiza kinajenga imani yako.
So everything you feed your heart with,
Kile unachoweka katika moyo wako,
anything you release your eyes and your ears to hear,
kile chochote ambacho unatoa masikio yako kusikia,
it builds up your faith.
inajenga imani yako.
But now you can have a positive or a negative faith,
Lakini sasa unaweza kuwa na imani ya ukweli ama ya uongo, kutegemea kwa kile ambacho unasikiza.
depending on what you are hearing. What do you hear mostly?
Sana sana wewe usikia nini?
Which channels do you love most on your television?
Unapenda vipindi gani kwenye televisheni?
Mwambie jirani shauri yako na vipindi vyako. Sijakukataza kuangalia, wewe enda angalia. Bwana asifiwe sana. Hata mimi huwa naangalia. Bwana asifiwe, but I'm selective. Siwezi angalia zote. Wakianza zao natoa, naenda ingine. Wakianza vituko zao natoa. Naenda ingine. Na hata wakinibona simu, naenda kulala. Sitaki kuharibu token na vitu hainisaidii. Sima hiyo kitu naenda kulala. Makosa iko wapi? Bwana asifiwe sana. So why should I feed myself with the useless things?
Mbona atazame vitu ambavyo havina maana
And they're not building me up.
na havimjengi?
Why should I waste my time there?
Mbona akaweza kumaliza masaa yake pale?
Cannot. I go to sleep.
Yeye hutoka na kwenda kulala.
Yes. All right. To be a disciple of Jesus means to point people to him.
Kuwa mwanafunzi wa Yesu kunamaanisha kuleta watu kwake.
People to Jesus.
Huwezi kujiita mwanafunzi kama huleti watu kwa Yesu.
Because that is the greatest commission.
Maana hiyo ndiyo jambo kuu.
You are saved purposely to save others.
Uliokoka ili kuokoa wengine.
And that's why I sent you a message yesterday
Na ndio maana alikutumia ujumbe jana
that you have to come with your friend.
ili ukaweze kuja na rafiki.
Show me your friend. Mwambie wakuoneshe marafiki wako wapi. Mwambie. Show me your friend.
Wanakuja wako nyuma.
Unajua nitakuuliza mpaka ibada ishe mpaka niwaone. Bwana asifiwe sana. My point is this.
Kipengele chake hiki, kuwa mwanafunzi
To be a disciple means to point people to him.
kunamaanisha kuwaleta watu kwake.
What's wrong kuambia tu jirani kuja twende church? Atakupiga.
Kuna shida gani kuambia tu jirani kuja? Atakataa.
Bwana asifiwe sana. Hata sisi wakati tulikuwa tunakuja tumeambia wengine kujeni, wamesema wanakuja. Tunawaangalia wakikuja tawaambia ni hapo. Because sisi pia hatuwezi kusema mambo hatufanyi. Bwana asifiwe sana. Tumewaambia tu walikuwa wanapika mandazi. Kuambia uza hii mandazi haraka haraka malize mkuje church. Wakasema tunakuja. Bwana asifiwe sana. So naamini mandazi jaisha. Ikiisha watakuja. Bwana asifiwe sana. Ikiisha watafanya nini? Watakuja. Hata wasipokuja leo, si sauti wameisikia. Itawasumbua tu mpaka watakuja. So we just do your part. Mkaribishe tu. Bwana asifiwe sana. And leave the rest to God.
Na mwachie Mungu, mengine Mungu.
Because a disciple points people to Christ.
Mwanafunzi huleta watu kwa Mungu.
That is not the work of the pastor.
Hiyo sio kazi ya mchungaji.
It is the work of the disciples.
Ni kazi ya mwanafunzi.
And now you are disciples.
Sasa wewe ni mwanafunzi.
Not disciples to the pastor.
Sio mwanafunzi kwa mchungaji.
Disciples to Christ Jesus.
Mwanafunzi kwa Kristo Yesu.
Point people to him and bring them to the church so that the pastor can teach them how to go about salvation.
Walete watu kwake na ukaweze kuleta hapa ili mchungaji akawafundishe jinsi ya kwenda na wokovu.
Umesikia vile inaenda? Umesikia vile inaenda? Don't point people to Pastor Simiyu.
Usiwatume watu kwa mchungaji.
Tuma watu kwa Kristo. Na walete church ni waoneshe njia ya Kristo.
Amen.
That is the work of missionaries and that is the work of disciples.
Hiyo ndiyo kazi ya wanafunzi.
Are we together?
Amen.
Point people to him.
Walete watu,
Tell them that Jesus loves you.
waambie kwamba Yesu anawapenda, kwamba aliwafia na ako tayari kuwasamehe dhambi zao.
That he died for you and is ready to forgive your sins. That is all.
Na hiyo ni yote.
It means to tell the old,
Inamaanisha kuambia ya kale,
yes, the old story of Jesus
kuambia mambo ya kale ya Kristo na hii upendo,
and his love, so that they will know him and they begin to worship him.
ili wakamjue, ili wakaweze kumwabudu.
You know, these are not new things.
Hizi sio vitu mpya,
They are not new things.
sio vitu vigeni.
This is the story of the old.
Hii ni histori kwa mambo ya kale.
We've been preaching about this for years now.
Tumekuwa tukihubiri kwa miaka,
And many great people preached about this again,
na pia watu wakuu wamekuwa wakihubiri
pointing people to him.
kuwaleta watu kwake.
You are a disciple.
Wewe ni mwanafunzi.
This is the month of June.
Huu ni mwezi wa 6.
Purpose to bring 10 people to Jesus.
Kusudia kuwaleta watu 10 kwa Kristo.
A young man told me,
Kijana mmoja alimwambia mchungaji,
Pastor, but me, I'm not a pastor.
mimi si mchungaji,
How can I preach to people
nitahubiria aje watu na kuwaleta kanisani?
and bring them to church?
Na akamuuliza kijana huyu swali, swali rahisi, umeoa?
A very simple question. Are you married? The young man said yes.
Kijana akasema ndio, na watoto wawili pia.
With 2 children. How did you succeed to bring this lady from her parents
Ulifaulu aje kumtoa mwanadada huyu kutoka kwao mpaka kwako?
to your home? And you can fail to bring one to Christ.
Na unaweza kukosa kuleta mmoja kwa Kristo.
You are a liar.
Wewe ni muongo.
Isn't it so?
Si ni ukweli?
Isn't it so? My brother, umeenda mpaka umewin. Umetoa msichana kwa wazazi wake. Anaamua kubeba nguo zake kwa paper, anakuja kwako. Anawacha kabisa wazazi wake completely. Anakuja kuishi na wewe. Wewe huwezi peleka mtu kwa Kristo aishi na Kristo.
Wengine hata huwa anasahau hizo manguo, anakuja na yenye ako nayo kwa mwili.
Hata ujumbe imeingia mpaka hata amesahau nguo. Anawacha, anatoka kwa dirisha usiku.
Na imeisha hivyo.
Na imeisha hivyo. Then you cannot point one person to Christ Jesus, surely. Bwana asifiwe sana. How comes? You have a task, my brother.
Una kazi ndugu yangu.
You have a duty, my sister.
Una jukumu dadangu.
Yes, you have a duty.
Una jukumu.
And that is why wale wa ufalme mwingine, they are doing a great campaign. A great campaign. They are not sleeping.
Hawalali.
They want to make sure they have full numbers.
Wanataka kuhakikisha kwamba wana namba kubwa.
They are working.
Wanafanya kazi
Confusing people every day.
kuchanganya watu kila siku.
But you as a child of God, you need to wake up.
Wewe kama mwana wa Mungu unastahili kuamka.
You need to know these things and begin working out the right thing.
Unastahili kujua na kuanza kuifanyia kazi kwa njia inayostahili.
Are we together?
Tuko pamoja.
Somebody to read Matthew number 28 verse 18.
Kitabu ya Mathayo 18,
28 verse 18.
28, 18.
18. Yes.
Biblia inasema Yesu akaja kwao,
The Bible says, then Jesus came unto them, and he talked to them, and he told them,
akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
I have been given all the powers in heaven and on earth.
Basi enendeni
Now I command you to go by the same powers.
kwa nguvu zile zile kwa kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi.
Go and make all the nations to become my disciples. All of them.
Wote, wote,
All of them. Not leaving out even one.
pasipo kuacha hata mmoja, mkiwabatiza kwa jina la Baba
Baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
I'm commanding you,
Ninawaamuru, nendeni
go and make the nations my disciples.
na mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wangu.
I'm commanding you this.
Ninawakuamuru hili, enendeni
Go and make all the nations,
na kuwafanya mataifa wote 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 wanafunzi wangu.
all my disciples. How many have you met?
Ni wangapi umewafanya?
How many have you reached?
Ni wangapi umewafikia?
What are you doing?
Unafanya nini?
What is the meaning of your salvation?
Wokovu wako unamaanisha nini?
Where are the fruits of your salvation?
Matunda ya wokovu yako iko wapi?
It's not enough to come and sit and listen and go back.
Haijatosha tu wewe kukuja kukaa na kurudi.
It's not enough just to sing.
Sio kutosha tu kuimba.
It's not just enough for me to preach.
Sio kutosha tu ya kuhubiri.
It is more than that.
Ni zaidi hayo.
What is this that you are doing?
Ni nini vitu ambavyo navifanya?
What is this that I'm doing in this kingdom?
Ni nini hiki ambacho nakifanya katika ufalme?
Go to the whole nations.
Enendeni mataifani,
Speak about me, Jesus.
mkahubiri kunihusu mimi,
Testify about the great miracles I've done.
mkashuhudie mambo yote ambayo nimeyatenda.
Let people be changed completely.
Wacha watu wakabadilika kabisa.
Let people be transformed completely.
Wacha watu wakabadilishwa kabisa.
Let people have my revelation.
Wacha watu wakawa na jambo kuu ambalo hatuwezi liepuka.
We cannot escape that. We cannot escape that.
Hatuwezi liepuka.
Remember this.
Kumbuka hili.
This one is very important to be reminded.
Hii ni ya muhimu sana kukumbusha.
Very, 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 very important to be reminded.
Ni ya muhimu sana kwa kukumbusha.
Number one, we were dead in sin
Ya kwanza, tulikuwa tumekufa kwenye dhambi.
and trespasses.
Na hata
Trespasses, makosa mengi.
pia kuwa na makosa mengi.
Hatujui Kiswahili, tupigie makofi. We were dead in sin
Tulikuwa tumekufa kwenye dhambi na kuwa na makosa mengi.
and trespasses. We were dead.
Tulikuwa tumekufa,
Though we were walking,
ingawaje tulikuwa tunatembea, lakini tumekufa.
but we were dead. Allow me say something.
Mruhusu aseme jambo.
You know, when you want to know that you are alive,
Unajua, ukitaka kujua kwamba wewe ni uko hai, ni roho yako ambayo iko hai.
it is your spirit that is alive. When your spirit is dead,
Roho yako inapokufa,
no matter and however you may walk,
hata utembee kinamna gani,
you are just useless.
wewe ni bure tu.
It is just a mkebe walking.
Ni mkebe inatembea tu.
Mwambie jirani wewe si mkebe. Na kama hasemi huenda yeye ndiye mkebe. Bwana asifiwe sana. Your spirit must be active,
Roho yako lazima ikuwe inafanya kazi,
knowing the things of God,
kujua mambo ya Mungu,
working out salvation with fear and trembling.
kufanyia wokovu kwa kutetemeka na kuhofu.
Your spirit must be alive.
Roho yako lazima iwe hai, lazima iwe hai.
It must be alive. And you know, a man has a battle.
Na unajua mwanadamu ana jukumu, ana vita
Akona vita within himself.
kwa yeye mwenyewe.
Did you know that?
Unajua hilo?
Ushawahi ona hiyo? A real man ako tu na vita ile within.
Mwanadamu kamili.
You know, a human being is divided in three sections.
Unajua mwanadamu amegawanywa kwa sehemu tatu.
Wale ambao wamesoma kidogo wanaweza kutueleza. Siku moja niliuliza swali mahali, mwanadamu ni nini? Mmoja akaniambia mwanadamu ni mnyama. Na mwingine akasema mwanadamu ni mtu. Mwingine akasema mwanadamu ni wewe na mimi. Na mimi nakuuliza mwanadamu ni nani? Inua mkono. Asubuhi niliuliza swali hapa ilituchanganya sana. Yesu alizaliwa Bethlehem ama Nazareth? Watu hawajui. Wapigie makofi wale walikuwa asubuhi. Sikupata jibu. Yesu alizaliwa Nazareth ama Bethlehem hawajui. Hey.
Sasa tena wenye wamekuja sasa hivi
Niulize tena zaidi. Okay, ngoja kwanza kabla niulize hiyo. Mwanadamu ni nani? Inua mkono. Swali imekuja. Nimeona mtumishi,
Mwanadamu ni roho.
Yeye anasema mwanadamu ni roho. Na wewe? Mwanadamu ni nani?
Okay, wacha niulize vizuri. Nani ambaye ni mwanadamu hapa? Inua mkono kama wewe ni mwanadamu, inua mkono. Sasa wewe ni kitu gani? Ni mwanadamu. Kiumbe. Kiumbe cha Mungu kilicho hai. Ameongeza kiumbe cha Mungu kilicho hai. Ninaona ni kama unainua mkono. Mwanadamu, ngoja, ngoja, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Amesema ngoja, ngoja, ngoja. Amesema mwanadamu ni roho, mwili na nyama na mifupa. Amesema Kiswahili imemshinda. Wacha aweke kwa Kizungu. Sasa amekuja kwa Kizungu na amesema mwanadamu ni body, soul and spirit. Pigie makofi. Kumbe Kiswahili ni ngumu. Mwili na mifupa. Mwanadamu, sikiliza. Ukiulizwa swali, jibu rahisi ni hivi. Mwanadamu ni roho iliyoshikanishwa na nafsi ikaayo ndani ya mwili huu. Umenielewa? Mwanadamu ni roho iliyoshikanishwa na nafsi ikaayo ndani ya mwili huu.
Iliyoshikanishwa.
Sasa the real Benjamin Simiyu you are seeing is not this body. Not this body.
Sio mwili huu.
That is why sometimes unaona mtu anakuambia wewe unijui. Hujawahi ona mtu anaongea hivyo? Sema wewe unijui. Unijui wewe unijui. Keyboardist, umeona mtu anasema hivyo? Na ukiona mtu anasema unijui, usiendenge karibu na huyo mtu. Maana sura yake halisi itakapotoka, yale matokeo yatakuwa hapo ni mambo tofauti. Yaani yeye sasa atakuja kujidhihirisha yeye mwenyewe sasa ni nani. Na wakati anajidhihirisha yeye ni nani, ile vitu itaonekana hapo ni tofauti. Uliza wana wa Skeo. Wana wa Skeo walienda kutoa pepo. Pepo akawaangalia akasema, alright, nyinyi ni wazuri sana. Hata Yesu tunajua, Peter tunajua. Hata huko Paul tunajua. Na nyinyi watu kumbafu, foolish people. What do you want from us? So we want to reveal yourself to know that we are the devil. They did wonders. Si ni kweli? They did wonders.
Walifanya vituko.
Kwa hivyo wewe, kitu cha kwanza ni kuhakikisha your spirit is alive with Christ. That is point number one.
Kuhakikisha kwamba roho yako iko hai na Kristo.
That is point number one, and which is very, very important.
Hicho ndicho kipengele cha kwanza ambacho ni cha muhimu.
When your spirit is connected with God,
Roho yako inaposhikanishwa na Mungu,
then you are alive in Christianity.
wewe u hai ndani wa Kristo.
When the spirit is not connected,
Kama roho haijashikanishwa,
it becomes a problem.
inakuwa ni shida.
Na nimekuambia mwanadamu anakuwa na vita within. Unaona hii mwili tunakaa nayo ni mbaya kabisa, na ndio inafanya watu wengi waende jehanamu. Unataka kuja kanisani na mwili nakwambia umechoka, lala.
Lala kidogo.
Hujawahi ona hiyo?
Iko hai.
Umeenda kwa kesha kwa maombi na mwili nakwambia enda pale kwa kona, ombe pale kwa kona kwa kiti. So ukifika hapo unaanza kuota unapika chapati, unapika kuku.
Kwa gari unaenda ushago.
Huko. Watu wako kesha wanaomba na huko kwa gari unaenda ushago. Unaenda Amerika, umepanda ndege, una fly na watu wanaomba.
Hiyo ni mbaya sana.
Hey, bwana maneno.
Hiyo ni
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jioni unataka kuomba, mwili nasema panda kwanza kwa kitanda ujifunike blanketi, uombe ukiwa kwa kitanda. Umechoka sana. Sasa unaingia kwa blanketi unaanza kuomba. Na vile utamaliza maombi hujui. Sasa ukiamka saa 8 usiku, amen, na hujui umeomba nini.
Wacha hizo. Amen, saa 12 asubuhi. Unajua wengine wanalalanga express. Akishalala ni saa 12 ndiye anaamka, hata saa 2 asubuhi analala express. Alarm ndiye mwamuzi. Na hata mwingine hiyo alarm ikianza kupiga tena anapeleka mkono na zima. Inachokoza, inapiga kelele. Alale kidogo tena. Na inamwamusha, anamwambia saa ya kuomba imefika. Sasa vita ile iko ni kwa ajili ya mwili, sababu najua mwili nataka kufanya mapenzi ya shetani, mapenzi ya dunia hii, na roho inataka kufanya mapenzi ya Mungu. Sasa ukitaka kuwa strong katika masuala hii ya Kikristo, unahakikisha roho yako imeshinda matakwa ya mwili, umefaulu. Lakini mwili ikishinda ya roho, sasa ni mwili na control wewe, huwezi toboa hii masuala ya Ukristo. Na ndio maana utafanya dhambi kila siku, sababu mwili bado ina nguvu. Sasa ukitaka kufaulu, Paulo anasema I put my body under subjection, ya kwamba it must obey the will of God. Unaona? Yaani mwili ni lazima itii yale roho yanasema. Hayo ndio maneno Paulo anasema. Lakini kama mwili wako haiwezi kukuwa subjected under the Spirit of God, then basi wewe utabaki tu mwenye dhambi na utafanya tu vituko, hata hakuna kitu na kuhukumu, dhamira zimekufa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kufisha kabisa matakwa ya mwili na uache Roho wa Mungu awe active. Roho wa Mungu akiwa active, jambo yote ya dhambi ikikuja, Roho wa Mungu anakuambia hii wacha. Lakini ukiona dhambi unaingia tu unafanya na hata hakuna kitu nakwambia hii ni makosa, wewe Roho wa Mungu hakuna, wewe unaishi tu mtu wa kawaida wa kimwili, na hiyo ni hatari. Bwana asifiwe sana. We were dead in sin
Tulikuwa tumekufa kwenye dhambi
and trespasses.
na maovu mengi.
Ephesians chapter number 2 verse 1.
Waefeso 2,
Moja. Ephesians number 2 verse 1.
Waefeso 2:1.
Hey, Biblia inasema,
Biblia inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
usi unaona? Yaani mtu yeyote ambaye anafanya makosa na dhambi ni mufu. Ni mimi ndio nimesema. Hebu rudia tena, ati nini?
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Watu wote ambao wanafanya dhambi ni wafu according to that scripture. So unatembeanga ukiwa mufu. Ni vile tu hujawekwa kwa sanduku. Sasa unatembea tu kwa barabara. Mufu anatembea kwa barabara. Watu wanaona ni mtu.
Lakini ni maiti.
Unaona? Tulikuwa wafu katika dhambi na makosa.
Ambazo muliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Unaona? Roho yule atendaye kazi kwa wana wa kuasi. Tumetumikia ulimwengu wa giza. We were very dirty. Dead in those things. Dead in those things. And when you want to know that you are now alive in Christ,
Na ukitaka kujua kwamba uko hai kwa Kristo
and your spirit is very active in Christ,
na roho yako inachochea kwa Kristo, iko sawa kwa Kristo.
you must hate that you loved most when you are sin. Hey. When you want to know that the Spirit is powerful and working in your life,
Ukitaka kujua kwamba roho iko na nguvu na inafanya kazi ndani mwako,
and your spirit is rightly connected with the Spirit of God,
roho yako imeshikamana na roho ya Kristo.
you are now a perfect person in Christianity.
Wewe ni mkamilifu katika Ukristo.
You must hate that which you loved most when you are a sinner.
Lazima uchukie kile ulichokuwa ukifanya ulipokuwa kwenye dhambi.
Lakini kama bado unapembeleza hiyo na unakumbatia, bado haujafika. Unanielewa?
Bado. Na hii mambo tunazungumuza hayawezi kuwa very effective in your life because we bado ni mtu wa dunia. We bado ni mtu wa dhambi na vituko na visarakasi. You will not go far. So hii ni kuivisha kabisa iende. Sasa unafanyika kiumbe kipi? Bwana asifiwe sana. Paulo anaongea mambo mazito sana. Na anasema kuishi kwangu si kwa sababu yangu, ni kwa sababu yake. Na kile mwili wake inafanya si kwa sababu yake, ni kwa sababu ya yule aliyemtuma. Wewe unafanya hiyo vitu unafanya kwa sababu ya nani? Unanipata vizuri? Yale unaoyafanya yanadhihirisha yule unayemtii na kumhenzi. Sasa wewe unaweza jipika hesabu zako na upate majibu. Hapo nimetoka. Jipigie makofi. We were by nature children of wrath.
Kwa hali ya halisi tulikuwa wana ambao tumefungwa.
Ephesians number 2 verse 3.
Waefeso 2:3 inasema,
Ndio.
ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao
Tulienenda kati yao
katika tamaa za miili yetu,
katika tamaa za miili yetu,
tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia,
kuyatimiza mapenzi ya mwili na nia.
tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine.
Tukawa watoto wa hasira kama wale wengine, yani watu wa kawaida. Watu wa kawaida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ile vitu umefanya ni ajabu. Hata ukiwa umelala unasikia tu kitu inasukuma wewe uamke, uendeko kwanza mahali fulani. Unajikuta tu umeamka. Na umeokoka. Bwana asifiwe sana. Lakini unajikuta umefanya nini? Na umeokoka. Sasa wokovu inakusaidia nani? Inakusaidia nani? Na wewe mwili imekutawala. Ikikuamuru toka unatoka. Sasa wokovu inasaidia wapi? Wapi? Bwana asifiwe sana. We were by nature children of wrath,
Tulikuwa wana ambao ni wa dhambi
like the rest of mankind.
kama watu wengine wa kawaida.
So the point in this is this,
Kipengele kikuu ni hiki.
that the problem is not just in what we do,
Shida sio kwa yale ambayo tunayafanya.
but the problem is in what we are.
Shida ni kwa yale ambayo tuko.
The problem is not what we do.
Shida sio kwa yale tunayotenda.
The problem is in what we are.
Shida ni kwa ile ambayo tuko.
You are not my main problem.
Wewe sio shida yangu.
My parents are not my main problem.
Wazazi wangu sio shida yangu.
My enemies are not my main problem.
Maadui zangu sio shida yangu kuu.
I am my main problem of myself.
Mimi mwenyewe.
Shida yangu kuu. Mwambie jirani, mimi mwenyewe.
Mimi mwenyewe
Tingiza jirani alafu umwambie jirani, mimi mwenyewe ndio shida yangu kubwa.
ndiye shida yangu kuu.
Sio wewe.
Si wewe.
Na hata si shetani. Na si Mungu. Si pastor.
Sio mchungaji.
Si kanisa. Mimi mwenyewe ndio shida yangu kubwa.
Mimi mwenyewe.
Hutaki kuongea na sauti, ongea na sauti. Mwambie mimi mwenyewe ndio shida yangu kubwa.
Mimi mwenyewe ndiyo shida yangu.
Sababu umekataa kufanya uamuzi. Wewe bado na sita sita. Dhambi unafanya kidogo, Ukristo pia unahubiri kidogo, unafanya Ukristo kidogo. Na hiyo ndio problem hiyo kwa Wakristo wako nayo. Bwana asifiwe sana. Jumapili inakuanga siku mzuri sana, tumeokoka mpaka hata Yesu akikuja Jumapili, hey, sisi zote tuko mbinguni. Na akikuja Jumatatu, uko wapi? Jumatatu anakupata wapi?
Umeenda hapo kuchilengula indemo ndio kisakula. Na Jumapili Yesu ni Bwana, haleluya, haleluya. Jumatatu okisakula inde. Mwambie jirani wacha hizo. Wewe ni mtoto wa Mungu. Unaenda mbinguni. Wacha kujichanganya. Zamani wa shule tulikuwa tunasoma habari ya fisi. Fisi anapenda nyama. Sasa fisi inafika njia panda nanuka, nyama inanuka njia hii na njia inashangaa na upepo inachanganya. Sasa naangalia hii inanuka pande hapa, inanuka pande hii. Sema mimi ni mjanja kabisa, hii nyama paka nakula. Miguu moja kwa hii njia, ingine ikae hivi. Ndivyo Wakristo wako. Mguu mmoja kwa Kristo, mguu ingine pande hivi. Nikikosa hapa nitapata hapa. Mwambie jirani shauri yako. Story ya fisi itatendeka kwako, mwambie. Mwambie pastor ameacha hiyo. Sasa shauri yako. Ama wewe ni yule fisi. Na mbona uongei? We loved darkness and hated the light.
Tulipenda giza na tukachukia mwanga.
We loved darkness
Tulipenda giza
and hated the light.
na tukachukia mwanga.
That is why many sins are done in darkness.
Na ndio maana dhambi mingi hufanyika kwenye giza.
Because people fear doing them in the daytime.
Maana watu wanaogopa kuifanya kwa mwanga.
Because they know it is bad.
Maana wanajua kwamba
They know it is bad.
Maana wanajua kwamba ni mbaya.
So why are you doing it when you know it is bad?
Mbona unafanya ukijua ni mbaya?
So if you think it is good, why can't you do it plainly or in daytime?
Na ukifikiria ni mzuri, mbona usifanye kwa mwanga?
Wewe ukikula ugali na kuku unakula kwa giza. Bwana asifiwe sana. Ugali unakunywa soda, unakunywa chai, unakunywa kwa giza, umezima taa. So what you do in darkness,
Kile unachofanya kwenye giza,
even you yourself, you know this is not right.
hata wewe mwenyewe unajua kwamba hii si mzuri.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasema uongo?
Kweli.
Si hata wewe mwenyewe unajua. Na ndio maana lazima ujifiche. Because najua it's wrong. John number 3 verse 19.
Yohana 3:19. Biblia inasema, na hii ndiyo hukumu,
And this is the judgment.
ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
The light has come into the world,
na watu wakapenda giza kuliko nuru,
and the people loved darkness rather than the light,
kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
because their works are evil.
Naye mabaya huichukia nuru,
For everyone who does wicked things hates the light,
wala haji kwenye nuru,
and it does not come to the light,
matendo yake yasije yakakemewa.
lest his works should not be exposed. Sasa yale maneno pastor anasema si yake, ni maneno ya Yesu. Wale wanaopenda giza, mambo yao iko kwa giza, sababu wanaogopa wakifanya kwa nuru mambo yao itawekwa wazi, wataaibika. Bwana asifiwe sana. Na Yesu akazungumza akasema, iko siku inakuja hata yale yaliyofanyika kwa siri yataanikwa juu ya mabati na watu wote wataona. So wewe endelea tu kufanya kwa siri, siku ikifika tutajua. Mwambie jirani tutajua. Weka tu, mwambie weka tu siri. So mwambie jirani endelea kuweka siri. Ni siku tu tunahesabu. Mwambie ni siku tu tunahesabu. Ikifika mwisho tutajua tu. Mwambie jirani tutajua. Hata pastor atajua, atakuita. Mwambie. Mwambie pastor Mungu atamwambia na atakuita. Na akikuita hapana toroka. Bwana asifiwe sana. Unasikia pastor ameniita. Siwezi hata hiyo kanisa kwenda tena. Ile kona umekata. Nitakufuata mpaka mahali umeenda. Bwana asifiwe sana. Usitoroke, usikate kona na usiingie katika dhambi, sababu dhambi itakupeleka kuzimu. Mtu wa Mungu, hiyo ujue. Hiyo ujue kabisa, dhambi itakupeleka. Dhambi mshahara wake tu ni mauti, inakupeleka tu kuzimu. Sasa ile maisha ambayo umeishi hapa yote umefanya hasara. Afadhali basi haungeishi.
Umeelewa hiyo maneno? Umeelewa hiyo maneno? Wonderful. Na mchangichangeko pesa kidogo tuwekeko kivuli hapo. Unaona niko natoroka, jua inapiga kipara yangu nakuja hapa. Unaona natoroka hapo. Kipara inachomeka. Mtoto weko pesa haraka haraka tuwekeko kahema hapa. Pastor asimameko mahali pazuri. Yaani nyinyi mnaona mzuri sana pastor anachomeka mpaka anakuja hapa. Bwana asifiwe sana. Na mimi naomba tu mnisaidie 2000 2000 tu tununue ka kitu tuweke. Na mtaki. Mwambie jirani sawa tu. Wacha tu pastor achomeke. Mwambie jirani. Nitaruhusu basi nywele imee. Our hearts were hard like stones.
Mioyo zetu zilikuwa migumu kama mawe.
Mioyo ilikuwa ngumu kama mawe. Mioyo ngumu kama mawe. Hii mawe ukifinya inaweza finyika. Roho yako ikiwa kama hii mawe, iko shida mingi sana. Roho yako. Roho ya Mkristo haifai kuwa hivi. Roho ya Mkristo haifai kuwa hivi, inafaa kuwa soft. Tunaelewa vizuri? And that's why Mungu akasema nitatoa roho ya mawe niweke roho ya nyama. Sababu ya roho ya nyama ukifinya inafinyika kidogo. Lakini hii ni ngumu sana. Na wengine Wakristo wengine wako hivyo tu. Wako hivyo. Hata kama ako na makosa, ukimwambia makosa yake anakaa hivi. Kuna mnyama niliwaambianga huko kwetu anaitwanga sivulu. Mnajuanga sivulu? Mwambie jirani sivulu. Mwambie jirani sivulu. Sivuluhu mbavu yake haiko soft, iko straight. Sasa hata akikufuata hana ile kupenduka ile ya kona kama hiyo. Akikufuata hata akikuja ndio huyu, ukiruka tu hapa kidogo hawezi kupenduka, anapita kwanza. Sasa aenda chukue network huko ndio arudi tena. Unaona sasa? Sasa Wakristo wengi wanakaa si vuluhu. Yaani vile ameenda ndivyo ameenda, hata uhubiri mpaka uanguke chini, yeye ameenda na hiyo njia yake. Hata uhubiri mpaka uanguke chini, mpaka uchukue anointing yote mwake kwa kichwa yake ijae mpaka chini. Yeye ile njia akitoka hapo kwa hiyo anointing tena amefuata ile njia yake. Hawezi change. Na nafikiri anaenda mahali huendi, wewe ushakwama. Hakuna mahali unaenda. Mtu mzuri anasikianga maneno anasema, na hii maneno imeongewa, lazima niangalie. Unaweka break kidogo. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani weka break kidogo. Mwambie jirani weka break kidogo. Nakuja karibu. Nikitoroka jua nakuja hapa. Mwambie jirani weka break kidogo. Siongee na sauti kubwa. Weka break kidogo. Mwambie we hapana si vuluhu. Na mimi sijui si vuluhu kwa Kiswahili anaitwa nini. I don't know. Mimi najua tu kwa lugha ya kwetu si vuluhu. So Kiswahili wewe unaenda utafute na Kizungu, mimi sijui. Amesema unaweza change tu unaita kwa Kizungu si vuluhu. This judge is good. Sometimes we need to change.
Wakati mwingine tunahitaji kubadilika.
The things you think you know,
Vitu unavyofikiria unavijua,
sometimes may not be very, very important and profitable to you.
wakati mwingine haviwezi kuwa vya maana na hata vya muhimu kwako.
And those are the things fooling you.
Na hizo ndizo vitu ambavyo vinakupumbaza
And you think you are very clever.
na ukafikiria kwamba wewe ni mwerevu.
Ezekiel 36:26.
Kitabu ya Ezekieli 36,
26. Ezekiel 36:26. Very powerful.
Ezekieli
36:26.
Kidogo. 36.
26.
36:26. Biblia inasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya,
The Bible says, I will give you a new heart.
nami nitatia roho mpya ndani yenu,
I will put a new heart in your lives.
nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili
I will remove that the heart of a stone in you.
nami nitawapa moyo wa nyama.
Na nitaweka ndani yenu moyo wa nyama. But only if you accept. If you don't accept, you remain with that stony heart and go to hell with it.
Ukikubali, ataweka moyo wa nyama ndani mwetu,
Si amesema? So that you can now begin working out the things he requires.
ili ukaweze kufanya vitu ambavyo vinahitajika.
Lakini kama wewe ni zibulu, you will just continue your way. Na huko utapatana nayo huko. Ndio utakuja kusema I wish I knew. Yes.